Uganda imeondoa baadhi ya masharti ya COVID-19 baada ya siku 42, wakati mengine bado yakiendelea kutekelezwa. Kufungwa kwa shule bado kutaendelea, serikali inasema, huku baadhi ya wafanyakazi muhimu wakiwemo wa afya, wanausalama, walimu na wale walio na umri wa zaidi ya miaka 45 wanapatiwa chanjo. Rais wa Uganda Yoweri Museveni siku ya Ijumaa usiku alitangaza kuondoa baadhi ya masharti ya COVID-19 baada ya takriban siku 42. Museveni anasema uamuzi huo ulifanywa na kikosi cha taifa baada ya kuona kuwa kesi zimepungua na viwango vya watu kulazwa hospitalini navyo pia vikiwa chini. Miongoni mwa vigezo vingine, kikosi kazi pia kinafikiria kiwango cha utekelezaji hatua za usalama, taratibu ambazo zinafuatwa na umma na athari za kuendelea na kufungwa kwa shughuli kwa uchumi wa wakazi kwa jumla. Hata hivyo, bado kuna masharti ambayo yataendelezwa baada ya kuondolewa kwa baadhi ya masharti. Muda wa kutotoka nje utabaki ule ule kuanzia saa 1 usiku. Pili, bado bodaboda hivi sasa zitaruhusiwa kufanya kazi mpaka saa 12 jioni. Wanaruhusiwa kubeba abiria mmoja. Shule zitaendelea kufungwa mpaka watu wengi wanaostahili kupatiwa chanjo kati ya miaka 12 hadi 19 watakapokuwa wamepata chanjo ya virusi vya corona. Mwisho wa kunukuu alichokizungumza Rais Yoweri Museveni, rais wa Uganda. Hii hapa ni DW24 Swahili, mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye YouTube channel yetu kama DW24 Swahili, lakini pia hata kwenye Facebook yetu kama DW24 Swahili na hata kwenye Instagram pia kama DW24 Swahili kwa ajili ya kupata taarifa zaidi.